Habari ya siku bwana. Salama, tumekuwa tukifanya jitihada za kukutafuta nini kwa hela zetu tunaweza kudai.
Mbona mimi nipo mbona?
Eh? Mbona pesa sasa tuletee?
Nilishalipa kiasi,
Ulilipa kiasi gani na umebakiza ngapi?
nimelipa juzi 500,000.
Umelipa 500,000. Umebakiza ngapi? Umebakiza ngapi?
Sikukimbia, sisi tunaendelea kwenye mchakato, ndo mimi nika.
Sasa leo bwana hakuna namna. Ingia kwenye gari hapa. Tunataka hela yetu leo. Mwanasheria, kamalize kesi, watuletee hela yetu. Vinginevyo jina naitwa Jimnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Operation mapato kuelekea mwishoni mwa mwaka bado tunaendelea kwa kasi kubwa na tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa watu, na kwa sasa asubuhi hii nimelazimika watendaji wawili ambao tayari wana kiasi cha milioni 10,045,000, huyu Fringson Haonga na Esau Kibona ambao wote wa milioni 4,927,000 na huyu Esau Kibona milioni 5,117,000. Kuhakikisha tuliweza kuwapa nafasi ya wao kutuletea pesa, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tumelazimika sasa tuchukue hatua za kisheria ili tuone namna ambavyo pesa hii itaweza kupatikana, lakini hatua nyingine za kinidhamu ziweze kuendelea. Nitoe wito kwa watendaji wengine ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, yanakusanywa kwa usahihi na kuweza kufikia malengo ambayo malengo yetu angalau tufikie 80% ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2019, ambapo wakishindwa kuweza kurejesha hizi pesa leo, basi taratibu za kisheria kwa maana ya kuwapeleka mahakamani kesho asubuhi tutafanya hivyo. Vielelezo vyote vipo, ushahidi upo, na hakuna namna ambavyo tutaweza kuvumilia swala hili, sio kwa hawa watendaji wawili tu, lakini bado tunaendelea na watendaji wengine ambao wana kiasi cha pesa ambacho bado hawajaweza kuwasilisha kwa wahasibu wetu ama hapa halmashauri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.